Baba Levo kaona isiwe shida, na hii ni baada ya kulalamikia sana akiwa Wasafi FM. Nafahamu ni mtangazaji pale, alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na TMA, yani Tanzania Music Award, tuzo hizo ambazo zinatolewa na Tanzania. Sasa ukija kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameona isiwe shida bwana, ngoja moja kwa moja ujumbe ni utume kwa naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA. Kwa hivi sasa tunamfahamu hivyo kwa sababu huyu ni msanii pia. Sasa kaamua ngoja nitume ujumbe huu kwa Mwana FA, ikiwa ni msanii mwenzetu huyu, huenda akatusikiliza. Sasa nitakusomea, lakini pia wewe una maoni yako. Lakini pia BASATA tayari washatoa taarifa yao ya kwamba hawawezi kumuondoa msanii. Kwa hiyo kama umeshawekwa katika vipengele hivyo, ni vyema ukaanza kuwaomba wadau au mashabiki zako waanze kukupigia kula kwa wingi hadi itakapofika tarehe 28 ya mwezi huu ndio tuzo hizo zitatolewa, yani TMA, Tanzania Music Award. Baba Levo bwana akaamua kuandika hichi kwenda kwa Mwana FA. Nitakusomea afu nitakuja kukwambia kwa ufupi tu BASATA walisema nini kingine, lakini pia Rayvanny pamoja na Mbosso walilalamikia nini, nitakuja kujuza, lakini ngoja nikusomee kile ambacho Baba Levo ameandika kwenda kwa naibu waziri ambaye ni Mwana FA. Kaandika hivi: Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Mwana FA, kama haya makosa yanayofanywa na kamati ya tuzo hauyaoni leo, nitakuchambulia moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Akaendelea tena kwa kusema hivi: wewe umekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi sana na naamini unaijua sanaa vyema, na yawezekana sifa hiyo ndiyo iliyompelekea Mheshimiwa Rais kukuteua kuwa naibu waziri. Akaendelea pia kwa kusema hivi: tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Leo saa 8 nitachambua vituko vilivyomo kwenye orodha ya washindi wa tuzo. Sasa Baba Levo bwana akasema saa 8 ni muda si mchache kutoka hivi sasa, atachambua vimbwanga hivyo au amesema saa 8 atakuja kuchambua, na sisi Msasa tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kama kuna jambo ambalo tutakalo tukuletea hapa basi tutakuletea. Lakini hicho ndo ambacho Baba Levo amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa naibu waziri Mwana FA. Mwana FA ana jambo gani pia la kuzungumza? Mpaka sasa hizi bado hajazungumza, lakini pale atakapozungumza lolote pia Msasa kawaida yetu sisi lazima tukujuze. Cha msingi subscribe hapo, na hicho ndo ambacho Baba Levo amekizungumza. Lakini ngoja nikukumbushe kama nilivyokuahidi, nitakwambia kwa ufupi. BASATA wameshatoa tamko lao kwamba wao hawahusiki. Kuna wadau mbalimbali ambao wanatoka pande tofauti tofauti za nchini Tanzania ambao pia wameshiriki kuhakikisha wanateua wasanii hao, lakini wasanii hao pia walikuwa na nafasi za kuweza kutuma maombi au kutuma vigezo kwa nini wanastahili kuwepo katika vipengele ambavyo wametajwa, na hao ambao wametajwa basi walituma hivyo, na watoa tuzo au wachambuzi wa mambo hayo ya tuzo walikaa chini wakajaribu kucheki na wadau ambao ni wazoefu kwenye industry, yani wazoefu kwenye kiwanda hichi cha muziki, na kuamua kuweka vipengele hivyo ambavyo umeviona. Lakini pia Mbosso alilalamikia, Rayvanny alilalamikia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama hujaona, kuna story nimekuwekea nyuma hapo kwenye channel yetu hii ya Msasa. Ukiingia subscribe, yani tazama na usikilize kile ambacho Mbosso alikizungumza, lakini pia Rayvanny alikizungumza, na mpaka hivi sasa kimefikia huku ambako tunaona Baba Levo kaamua kupeleka barua kwa naibu waziri Mwana FA huyu ambaye ni mwanamuziki pia. Niachie maoni yako hapo, utakometisha. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na sisi Msasa jambo letu ni moja, kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinastahili kuwepo kwenye masikio yako ili upate kukijua. So subscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.